Asante kwa sababu unakwenda kutuhudumia leo tena.
you are going to minister to us today. You are going to heal the sick today.
Unakwenda kuponya tena wagonjwa.
You are going to lift those who are down.
Unakwenda kuwainua walio chini.
Your power and your hand shall minister to every person.
Nguvu zako na mkono wako utamhudumia kila mmoja.
Thank you for your presence, Lord.
Asante kwa uwepo wako Bwana.
I pray for everyone who is here today.
Ninamwombea mmoja mmoja ambaye yuko hapa leo.
May you visit us, Lord. May you visit us, Lord.
Watembelee leo Bwana.
May you touch us, Lord.
Waguse tena Bwana.
May you minister unto us, Lord.
Wahudumie tena Bwana.
Send your word, Lord, again.
Litume neno lako tena Bwana.
We are expecting your visitation, Lord.
Tunakutarajia utembeo wako Bwana.
We are expecting your visitation, Lord.
Tunatarajia utembeo wako Bwana.
We are expecting your ministration, Lord.
Tunatarajia huduma yako Bwana.
We are expecting your healing, God.
Tunatarajia uponyaji wako Bwana.
Thank you, my King, and thank you, my Lord.
Asante mfalme wangu. Asante Bwana wangu.
In Jesus' name.
Katika jina kuu la Yesu.
Lord, I pray for all those who are far,
Baba, ninaombea wale ambao wako mbali,
those who are listening to me globally.
wale wanaonisikiliza kwenye dunia.
I pray and send your power right now.
Ninaomba na kutuma nguvu yako sasa popote waliko.
Wherever they are, Lord. There are some who are in their cars, Lord.
Wako wengine kwenye magari yao, kuna wale walio katika nyumba zao, kuna wale wanaonisikiliza
There are those who are at home, Lord. There are those who are listening to me, Lord, while slept on hospital bed, Lord.
wakiwa katika vitanda vya hospitali.
As I speak right now, you said in your word, your word, Lord, is life.
Ninapozungumza sasa, umesema katika neno lako, neno lako Bwana ni uzima.
I speak life to them in Jesus' name.
Ninatamka uzima kwao katika jina kuu la Yesu.
May you not be bound by distance.
Usifungwe sasa,
May you not be bound by distance, Lord.
usifungwe na umbali Bwana, waguse Bwana katika jina la Yesu.
Touch them, Lord, in Jesus' name. Every person who is waiting for an answer
Kila mmoja ambaye anatarajia jibu lake kwa ajili ya changamoto yake, kwa ajili ya mambo yake, Baba, ninaomba sasa hudumia watu hao, waguse Bwana.
for their problem, for their issues, Lord, I do pray right now, may you minister. I say, may you minister unto them, Lord, and may you touch them in Jesus' name.
Nasema wahudumie Bwana na uwaguse Bwana katika jina kuu la Yesu, katika jina kuu la Yesu.
In Jesus' name. Thank you, my God, and thank you, my King.
Asante Bwana wangu, asante mfalme wangu.
Lord, Lord Jesus, I'm ready to minister to you.
Baba, Baba Bwana Yesu, niko tayari kuhudumia neno lako.
Speak to me, Lord, so that I can speak to your people.
Zungumza nami Bwana, ili nizungumze na watu wako.
Let me minister unto their needs.
Acha nikahudumia mahitaji yao.
May our time that is ahead of us, Lord, let it not be a wasted time, but it be a profitable time.
Muda ulio mbele yetu Bwana usiwe muda wa kupoteza, lakini uwe muda wa faida kwetu katika jina kuu la Yesu.
In Jesus' name. Thank you, Jesus.
Asante Yesu, tunajinyenyekeza mbele zako katika jina la Yesu.
We humble ourselves before you. In Jesus' name. Hallelujah.
Haleluya!
Shout to our Lord.
Mshangilie Bwana, mshangilie Bwana, mshangilie Bwana, mshangilie Bwana.
Shout to our Lord. Shout to our Lord. Shout to our Lord. Hallelujah.
Haleluya!
I cannot hear you. Hallelujah.
Sikusikii.
I say I cannot hear you.
Haleluya, haleluya!
Hallelujah. Amen. Thank you so much, praise and worship team.
Asante praise team.
You may be seated in the presence of the Lord.
Unaweza ukakaa katika uwepo wa Bwana.
I'm so, so much happy to see you today.
Nina furaha sana kukuona leo.
Welcome every person.
Karibu kila mmoja.
I feel honored today to minister unto you.
Ninasikia heshima sana leo kukuhudumia.
Thank you so much for coming again.
Asante sana kwa kuja tena.
May I see those who were here yesterday?
Hebu nione wale ambao walikuwepo jana.
Can I see you?
Niwaone mikono yao juu.
Welcome again. May I see those who were born again to yesterday?
Karibuni tena. Niwaone wale ambao waliokoka jana.
You were born again yesterday.
Uliokoka jana. Wow, wow.
Thank you so much.
Asante sana.
You did a wonderful job, but also a wonderful decision.
Ulifanya kazi nzuri sana, lakini uamuzi mzuri pia.
I pray to God that may God establish you
Ninaomba kwa Mungu ili Mungu akusimamishe katika neno lake.
in His word. May you be established in anything that you are doing in Jesus' name.
Hebu thibitishwa katika kila unachofanya katika jina la Yesu.
So today I don't want to waste a lot of time.
Leo sitaki kupoteza muda.
My wife is greeting you so much.
Mke wangu anawasalimu sana.
Yes, I talked to her a few minutes ago.
Ndio nimezungumza naye dakika chache zilizopita.
She encouraged me to preach a wonderful word of God.
Amenitia moyo nilihubiri neno la Mungu vizuri.
She prayed so that the anointing of the Lord should be upon me today.
Ameniombea ili upako wa Bwana uwe juu yetu leo.
So I'm sure I'll minister today.
Kwa hiyo nina uhakika nitakuhudumia leo.
Today I want to teach.
Leo nataka nifundishe.
Yesterday was prophetic.
Jana ilikuwa kinabii kidogo, lakini leo nataka nifundishe.
but today I want to teach. I want to progress further
Nataka niende mbele kidogo kutokea kule ambapo tulisimama jana.
from where we stopped yesterday. We began speaking about a new beginning.
Tulianza kuzungumza kwa habari ya mwanzo mpya, na nikasema
And I said, there is no new beginning if there is no beginning.
hakuna mwanzo mpya kama kulikuwa hakuna mwanzo.
It begins first, then destructed, then destroyed.
Ilianza kwanza, ndipo pakaharibika, pakaharibiwa kila kitu, na palipoharibiwa ndipo unazungumza mwanzo mpya.
When it is destroyed, then you talk about a new beginning. So when we talk about a new beginning, it means it is started first.
So tunapozungumza kuhusu mwanzo mpya, ina maana kwamba ilianza kwanza.
Let's go in the book of Genesis chapter number 1.
Twende kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza.
Genesis chapter number 1.
Mwanzo sura ya kwanza.
I want to read there.
Nataka nisome pale.
Today I want to teach.
Leo nataka nifundishe.
I've asked God to give me a teaching anointing
Nimemwomba Mungu anipe upako wa kufundisha,
because you need anointing for everything.
kwa sababu tunahitaji upako kwa kila kitu.
Anything that you do, you will do it effectively if you have the anointing of God.
Chochote ufanyacho utakifanya vizuri kama una upako wa Mungu.
So one of the things that you need to be praying for, you pray for the grace and anointing.
Kwa hiyo moja ya vitu unatakiwa uviombee, unaomba kwa ajili ya neema na upako.
Genesis chapter number 1, verse number 1.
Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza.
The Bible says, in the beginning, it said that in the beginning God created heaven and earth.
Biblia inasema hapo mwanzo, hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi.
So you see, the heaven and earth
Kwa unaona mbingu na nchi
was created by God.
viliumbwa na Mungu,
And to be sure that it was created by God, and that it was not lacking anything, and that was perfect made.
na kuwa na uhakika kwamba viliumbwa na Mungu na kwamba hakukuwa na chochote kilichopungua na kilikuwa kamilifu kimeumbwa.
Verse number 2 said, the Bible says, the earth was without form
Mstari wa pili unaendelea. Biblia inasema ulimwengu ulikuwa hauna sura na ulikuwa hauna kitu, na giza liliatamia uso wa dunia.
and void, and the darkness covered the face of the earth. Now, if God creates something,
Sasa kama Mungu anaumba kitu
and he said that he created, and the thing that was created by God, we don't expect it to lack anything.
na anasema alikiumba, na kile kilichoumbwa na Mungu hatutarajii kikose kitu.
But here we hear
Lakini hapa tunaosikia
that the earth was without form
kwamba ulimwengu ulikuwa hauna sura na ulikuwa hauna kitu.
and it was void. God cannot create something that is not having form,
Mungu hawezi kuumba kitu ambacho hakina sura,
and God cannot create something that is void.
na hawezi kuumba kitu ambacho hakina kitu.
Maybe something had happened between verse number 1 and verse number 2.
Labda kitu kilitokea kutoka kwenye mstari wa kwanza na wa pili,
Because when we look onto verse number 1 and verse number 2,
kwa sababu ukitazama mstari wa kwanza na wa pili
we just think it is like today, 1 hour, then next hour.
tunafikiri ni kama ni leo, alafu tena unaona kama,
But between verse number 1 and verse number 2
lakini katikati ya mstari wa kwanza na wa pili inaweza ikawa na miaka 1000.
could be 1,000 years. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
That's why we hear in those 1,000 years, we hear the earth has no form and is void.
Na ndio maana tunasikia katika miaka hiyo 1000 tunasikia kwamba ulimwengu haukuwa na sura na ulikuwa hauna kitu.
Darkness covered the face of the earth.
Giza iliatamia uso wa dunia.
Now, new beginning came in verse number 3.
Sasa mwanzo mpya ukaingia mstari wa tatu.
And God said, let there be light.
Hapo Mungu sasa akasema na pawe na nuru.
In the beginning, he created light.
Hapo mwanzo aliumba nuru.
Maybe the light, I don't know where it went.
Labda sijui hiyo nuru ilienda wapi,
And darkness covered the face of the earth.
na giza liliatamia uso wa dunia.
But all of a sudden, because God has the already created light,
Lakini ghafla tu, kwa sababu Mungu alikuwa ashaumba nuru, akasema sasa ile nuru niliyoiumba na sijui nini kilitokea, acha sasa ing'ae.
he said now, the light that I created, and I don't know what happened, let it be light. So he started creating again.
So akaanza kuumba tena mwanzo mpya.
New beginning. So every time when you talk about a new beginning,
Kwa hiyo wakati wote unapozungumzia mwanzo mpya,
there must be first a beginning.
lazima kuwe kuna mwanzo uliotangulia, kwa sababu haya ni maneno mawili.
Because these are two words. The word number one is new, and the second word is beginning.
Neno la kwanza ni mpya, neno la pili ni mwanzo.
So the new beginning, it means the beginning was there.
Kwa hiyo ni mwanzo mpya, ina maana mwanzo ulikuwepo,
Now we want to make it new.
sasa tunataka tuufanye upya.
Are we together?
Tuko pamoja.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So I spoke very well yesterday
Kwa hiyo nilizungumza vizuri sana jana kuhusu hiyo dhana nzuri.
on that wonderful concept. You can follow it up in my YouTube page.
Unaweza ukaifuatilia kwenye ukurasa wangu wa YouTube.
MTBC ministry page, you will find that teachings of yesterday.
huduma ya MTBC pale, utakutana na hayo mafundisho kwenye ukurasa wetu.
Now you need to understand, I spoke yesterday that God speaks a lot about the new beginning.
Sasa unahitaji ufahamu, nilizungumza jana kwamba Mungu anazungumza sana kuhusu mwanzo mpya.
Everything that we see in this world,
Chochote tukionacho katika ulimwengu huu
it speaks about the new beginning.
kinaongelea kuhusu mwanzo mpya,
It also reminds us about the new beginning.
na inatukumbusha sisi mwanzo mpya, kwa sababu mwanzo mpya
Because the new beginning is one of the specialities of God.
ni moja ya vitu ambavyo Mungu huwa anafanya.
There is nothing that is being destroyed of which God cannot make it new.
Hakuna ambacho kinaharibiwa ambacho Mungu hawezi kukitengeneza upya.
And to remind us on that,
Na kukumbusha hilo sisi, alihakikisha
He makes sure everything that we meet with it every day remind us that He can do it again.
chochote tunachokutana nacho kila siku kinatukumbusha kwamba anaweza fanya tena.
Look onto the sunshine.
Angalia jua linavyochomoza.
Every morning we see the sun.
Kila asubuhi tunaona jua.
In the book of Lamentation,
Kitabu cha Maombolezo,
Lamentation chapter number 3, verse number 22 and 23.
Maombolezo sura ya 3 mstari wa 23 na 22 na 23.
Lamentation.
Maombolezo.
There are people who have not read the book of Lamentation.
Kuna watu hawajawahi kusoma kitabu cha Maombolezo hapa,
But there is a book called the Book of Lamentation.
lakini kuna kitabu kinaitwa Maombolezo.
Let's go to verse number 22 and 23.
Hebu twende mstari wa 22 na 23.
The Bible says, the steadfast love of the Lord
Biblia inasema lile pendo la Mungu lisilokoma haliwezi likakoma.
never ceases. His mercy
Rehema zake
never come to an end.
haziwezi kufika mwisho, ni mpya kila itwapo asubuhi.
They are new every morning. The Bible says, His mercy are new every morning.
Biblia inasema rehema zake ni mpya kila asubuhi.
That's why there is every morning.
Ndio maana kuna kila asubuhi, hakuna asubuhi moja.
There is no single morning. Hallelujah.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah. If you were not awake at 7 a.m., if you were not awake at 7 a.m.
Come on.
today,
Kama ukuamka saa
saa moja asubuhi leo, wait for it tomorrow.
moja asubuhi, subiri kesho, kwa sababu kesho
Because tomorrow you will get another 7 a.m.
utapata tena saa 1 asubuhi nyingine. Kwa rehema za Mungu.
His mercy are good, are new every morning.
Rehema zake ni mpya kila asubuhi.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Every night, the world become dark,
Kila usiku ulimwengu unakuwa giza.
like in our life.
Ni kama kwenye maisha yetu, kila wakati tunakutana na vitu vingi, tunakutana na changamoto nyingi.
Every time we face a number of challenges, we face a number of issues. Sometimes when you face darkness,
Wakati mwingine unapokutana na giza
it is as if it is over.
ni kama limeisha,
But God is reminding us that every day it is a new day.
lakini Mungu anatukumbusha kwamba kila siku ni siku mpya.
It begins at morning, you go in the afternoon, then evening, again night, then the cycle begins.
Inaanza asubuhi, unaenda mchana, ndipo unaenda jioni, unaenda usiku, Na ulimwengu unaendelea tu,
And the cycle begins.
mzunguko unaendelea.
Tomorrow you begin again.
Kesho unaanza tena asubuhi, mchana, jioni, usiku tena,
Morning, afternoon, evening, night, again. Because every time there is a new thing that is coming to your life.
kwa sababu kila saa kuna kitu kipya ambacho kinakuja kwenye maisha yako.
When you see darkness, it feels as if darkness has taken over.
Unapoona giza, inaonekana kama giza limechukua nafasi, kila kitu kimenyamaza, hakuna kinachofanya kazi.
Everything has shut down. Nothing can work. Even sometimes in our life, we pass in those challenges.
Hata wakati mwingine kwenye maisha yetu tunapitia hizo hali, vitu vinakuja kwenye maisha yetu vinaonesha kwetu kama mambo yameisha, lakini Mungu anatukumbusha tena leo kila asubuhi kwamba rehema zake ni mpya kila asubuhi.
Things come in our life. They show unto us as if it is over. But God reminds us every day, every morning, that His mercy are new every morning. I'm here today to declare and decree unto you that there is a new thing that is coming to you.
Niko hapa leo kutangaza na kukutabiria kwako kwamba kuna kitu kipya kinakuja.
Is making something new.
Mungu anafanya kitu kipya.
Your ministry is becoming new.
Huduma yako inafanya upya.
Your marriage is becoming new.
Ndoa yako inafanya upya.
Maybe there is a darkness right now.
Labda kuna giza sasa hivi, lakini nataka nikwambie, unapoona giza ni kwa sababu nuru inakuja siku ya pili.
But I want to tell you, when you see darkness, it is because light is coming on the next day. I declare today a new day in your life.
Ninatangaza leo siku mpya katika maisha yako kwa jina la Yesu.
In Jesus' name. Darkness cannot win.
Giza haliwezi likashinda.
I say darkness cannot win.
Nasema giza haliwezi likashinda.
I say your challenges cannot win.
Changamoto yako haiwezi ikashinda.
Yes, they might take longer.
Inaweza ikachukua muda.
Even in our cycle of darkness and light,
Hata katika mzunguko wa giza na nuru kuna nyakati
there are times darkness is taking too long and the light taking a few hours.
giza linachukua muda sana na nuru inachukua muda mchache, lakini itakuja siku
But it will come a time light will take so much long and darkness will be short.
nuru itachukua muda mrefu sana na giza litakuwa kwa muda mdogo.
I'm here today to encourage you.
Niko hapa kumtia moyo mtu mmoja.
Don't quit now. Don't lose hope now.
Usitoke, usivunjike moyo, usikate tamaa, usivunjike moyo.
Don't be frustrated now. Don't give up now. His mercies are new every day.
Rehema zake ni mpya kila siku, haijalishi
No matter how dark yesterday was,
giza lilikuwaje jana, Mungu anaweza kukupa asubuhi mpya.
God can give you a new morning. People might say, last night it was too dark, but morning will always come.
Watu wanaweza sema usiku wa jana ilikuwa giza sana, lakini asubuhi itakuja tu, na nuru ikija giza linaondoka.
And when the light comes, darkness flee. I declare today, your darkness is fleeing in Jesus' name.
Ninatangaza leo giza lako linaondoka katika jina la Yesu.
Your sickness is fleeing in Jesus' name.
Ugonjwa unaondoka kwa jina la Yesu.
Your frustration is going in Jesus' name.
Hofu zako zinaondoka kwa jina la Yesu.
Your losses are going in Jesus' name.
Hasara zako zinaondoka kwa jina la Yesu.
No matter how dark yesterday was, morning will still come.
Haijalishi giza lilikuwaje jana, asubuhi bado itakuja.
Don't lose heart. God is reminding us about his mercies.
Usikate tamaa. Mungu anatukumbusha kuhusu rehema zake ni mpya kila asubuhi.
They are new every day. The Bible says in the book of Psalms, Psalms chapter number 30,
Biblia inasema kitabu cha Zaburi, sura ya 30
verse number 5.
mstari wa 5.
Let's go there.
Twende pale.
Psalms chapter number 30, verse number 5.
Zaburi 30 mstari wa 5.
I lead the 5b.
Nitasoma mstari wa 5b.
The Bible says, weeping may tarry for the night, but joy
Biblia inasema kilio kitadumu usiku kucha, lakini furaha huja asubuhi.
will come in the morning. Hey, weeping may tarry for night, but in the morning there is joy coming in your life.
Mgeukie jirani yako mwambie kilio kitadumu usiku kucha, lakini asubuhi kuna furaha itakuja kwako.
Now listen unto me.
Sasa nisikilize.
You say, Pastor, last night my pillow was full of my tears.
Unasema mchungaji, usiku wa jana mto wangu ulijaa machozi mengi sana.
It is very good sometimes to cry.
Ni vizuri sana wakati mwingine kulia, hata kwa ajili ya afya zetu.
Even for our health, it is very good.
Ni nzuri kwa afya.
People who are not crying, there are people who die suddenly.
Watu ambao hawalii ni watu ambao wanakufa ghafla.
I challenge you today, when you feel heavy in your heart,
Na kutia changamoto leo, ukisikia kuna mzigo moyoni mwako, lia.
cry. But the Bible says, the crying, the weeping may endure for night, but in the morning there is joy that is coming.
Lakini Biblia inasema hicho kilio, hicho kilio kitadumu tu usiku, lakini asubuhi kuna furaha ambayo inakuja.
No matter how dark your life is,
Haijalishi giza liko kwenye maisha yako vipi, asubuhi inakuja.
morning will always come. So that is reminder number one
Kwa hiyo hiyo ni kumbukumbu namba 1 kutokea kwenye asili.
from the nature. Number two, look onto the butterfly.
Cha pili, angalia maisha ya kipepeo.
I spoke yesterday briefly about butterfly.
Niligusa kidogo kuhusu kipepeo.
Many of you, you know butterfly.
Watu wengi mnamjua kipepeo.
When I was young, I would go in the field and I start chasing butterflies.
Nilipokuwa mtoto nilikuwa naenda kwenye bustani na naanza kukimbiza vipepeo kwenye maua.
On the flowers, you chase butterflies.
Unakimbiza vipepeo.
Every child likes butterfly.
Kila mtoto Anapenda vipepeo.
But one thing you need to understand, the life of a butterfly, it does not begin as a butterfly.
Lakini kitu kimoja unapaswa ufahamu, maisha ya kipepeo hayakuanza kama kipepeo unayemuona.
It begins as a caterpillar.
Yalianza kama yule katapila.
Even the name itself, caterpillar.
Hata jina lenyewe Katapila.
It is not a good life.
Sio maisha mazuri wa kila mtu, kila mtoto anapomuona katapila wanamuua,
Every child, when he sees a caterpillar, they kill a caterpillar. Because if it happens, a caterpillar passes in your skin,
kwa sababu ikitokea kipepeo amepita kwenye ngozi yako, unaanza kuwashwa
you start scratching because of those feathers.
kwa sababu ya yale manyoya yake.
So I challenge you, maybe right now, you are like a caterpillar.
Kwa nakutia changamoto, labda sasa hivi wewe ni kama katapila,
Everyone wants to destroy you.
kila mmoja anataka kukuharibu,
Everyone wants to kill you.
kila mmoja anataka kukuua.
You are seen as a man who has no any advantage.
Unaonekana kama mtu ambaye hana faida yoyote, lakini nakutia moyo leo, maisha ya katapila
But I challenge you today, the life of a caterpillar does not finish as a caterpillar.
hayakuanza, hayakuisha kama katapila.
I challenge you today, you are about to move from being a caterpillar.
Unakwenda kutembea kutoka kwa katapila,
You are about to enter into a cocoon.
unaingia katika kiwango cha pupa.
I challenge you, continue enduring and enter into a cocoon.
Ninakutia moyo, endelea kuvumilia na ingia kiwango cha pupa.
The life in the cocoon is not a very good life because you need to go somewhere.
Maisha ya pupa sio maisha mazuri, kwa sababu unahitaji kwenda mahali.
So when a caterpillar wants to change into a cocoon,
Kwa katapila anapotaka kubadilika kwenda kuwa pupa, anaendaga mahali ambapo watu hawawezi kufika,
it goes somewhere where people cannot reach, where it seems as if you are separated.
ambapo inaonekana kama umetengwa, hakuna anayekutaka.
No one wants you. So the caterpillar goes there, it attaches there, and it starts producing ile utomvu kutoka katika mwili wake, and it covers his body.
Kwa hiyo katapila anaenda pale na anajiunganisha pale na anaanza kuzalisha, anaanza kuzalisha utomvu na anaanza kuweka cover kwenye mwili wake.
You are separated.
Umetengwa.
I'm speaking to the people who are feeling right now as if they are separated.
Naongea na watu ambao wanasikia sasa ni kama wametengwa.
Friends don't want to associate with you.
Marafiki hawataki kuhusiana na wewe tena.
Your family does not want to associate with you.
Familia yako inakutenga.
I'm here today.
Niko hapa leo.
You are businessmen, business people.
Wewe ni mtu wa biashara. Wewe ni mtu wa biashara.
You are other businessmen.
Wafanya biashara wenzako hawataki kuhusiana na wewe.
They don't want to associate with you. When they see you, they see a man in debt.
Wakikuona wanamuona mtu mwenye madeni.
You are full of debt.
Umejaa madeni tu.
People don't want to associate with you.
Watu hawataki kuhusiana na wewe.
You smell. It is as if you are isolated.
Unanuka. Ni kama umetengwa hivi.
You need to understand, before you can become a butterfly, isolation is a must.
Unataka uelewe, kabla hujawa kipepeo, kutengwa ni lazima.
I challenge you today, don't give up because of isolation.
Ninakutia changamoto, usivunjike moyo kwa sababu ya kutengwa.
I say I challenge you today.
Nasema nakutia moyo,
It is God who is inspiring us
ni Mungu anayetutia nguvu kutokea kuwa katapila kwenda kuwa mpupa, na kutoka kuwa pupa maisha mapya yanaanza.
from a caterpillar into a cocoon, and from a cocoon, a new life begins. In the book of 2 Corinthians, chapter number 5, verse number 15,
Kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 5 mstari wa 17 5 inasema, Wakorinto wa pili sura namba 5
the Bible says, the 2 Corinthians, chapter number 5, verse number 17.
mstari wa 17, Biblia inasema hata imekuwa
The Bible says, and it has become, when a man is in Christ, he is a new creation.
mtu akiwa ndani ya Kristo, yeye ni kiumbe kipya.
You are about to break your cocoon.
Unakwenda kuvunja upupa.
I say you are about to break your cocoon.
Unakwenda kuvunja hiyo hali ya upupa.
Unakaribia kuvunja hilo pupa lako.
Unakaribia kuvunja hiyo pupa lako.
Hallelujah. You are about to break through.
Unakaribia kutoboa.
You are about to see a breakthrough.
Unakaribia kuona kesho yako.
You are about to be lifted.
Unakaribia kuinuliwa.
I challenge you today.
Na kutia moyo leo, unakwenda
You are about to move from a caterpillar into a butterfly.
kutoka katapila kwenda kuwa kipepeo kamili.
May you become a beautiful butterfly.
Hebu kuwa kipepeo mzuri.
Now listen unto me.
Sasa nisikilize.
The caterpillar is limited.
Katapila amepewa mipaka.
It Cannot go further.
Hawezi akaenda mbali.
He can only move for a short while, short distance.
Anaweza akaenda tu umbali mfupi. Umbali mfupi.
But when you are a butterfly, you can fly.
Lakini ukiwa kipepeo unaweza kupaa.
I declare and decree today, your wings are growing.
Ninatangaza leo, Mabawa yako yanakuwa.
I declare and decree today, you are flying today.
Natangaza leo, Unapaa leo.
I declare and decree today, you are about to go into another level.
Natangaza leo, unaenda kupaa kwenda level nyingine.
A caterpillar is ordinary, but when you are a butterfly, you enter into the realm of the supernatural.
Yule katapila ni wa kawaida, lakini ukiwa kipepeo unaingia kwenye ulimwengu wa yasiyo ya kawaida.
I challenge you.
Ninakutia moyo leo, ukimuuliza katapila unaweza kupaa, atasema hapana.
When you ask a caterpillar, "Are you able to fly?" He says, "No." Even to run, I cannot do.
Hata kukimbia siwezi.
But when you are a butterfly, whatever seems to be impossible,
Lakini ukiwa kipepeo, chochote ambacho kinaonekana hakiwezekani kinaanza kuwezekana.
it becomes possible. You enter into the realm, the realm of impossibilities.
Unaingia kwenye ulimwengu, ulimwengu wa yasiyowezekana.
May the Lord God give in your life everything that you desire.
Acha Bwana Mungu akuingilie maisha yako chochote unachohitaji, chochote ulichowekewa mpaka, ninakutia moyo leo, anza kutoka katika jina la Yesu.
Whatever you are limited to, I challenge you today. Move in Jesus' name. Progress in Jesus' name.
Anza kutembea mbele kwa jina la Yesu.
My business is flourishing in Jesus' name.
Biashara yangu inaanza kustawi tena kwa jina la Yesu.
New connection is my portion in Jesus' name.
Kuna connection mpya ni sehemu yangu kwa jina la Yesu.
I go to another level.
Ninaenda level nyingine, ninagusa vitu vingine kwa jina la Yesu.
I touch another realm. Oh, in Jesus' name. May your ministry
Acha huduma yako itoke kwenda kwenye level nyingine.
transit to another level. May you start seeing miracles of you not you can foresee.
Anza kuona miujiza ambayo hukuwahi kuiona.
May the Lord God give you anointing, anointing to break forth, anointing to break through.
Acha Bwana akupe, akupe upako, upako wa kupenya, upako wa kupasua kwa jina la Yesu.
In Jesus' name. Say after me, I refuse to become a caterpillar, but I choose
Sema mbele yangu, ninakataa kuwa katapila, na nimechagua kuwa kipepeo.
to become a butterfly. Today, I'm flying.
Leo hii ninapaa.
Today, I'm doing something of which I cannot do.
Leo hii ninafanya kitu ambacho sikuwahi kufanya
In Jesus' name.
kwa jina la Yesu.
Are you happy?
Una furaha leo?
Are you feeling the anointing?
Nasema unasikia upako ukitembea.
I'm asking you, are you feeling the anointing?
Ninakuuliza, unasikia upako ukitembea?
They said your business cannot flourish in this street.
Walisema biashara yako haiwezi kutoboa,
It cannot flourish in this street.
haiwezi ikastawi kwenye huu mtaa,
Because it was a caterpillar.
kwa sababu ilikuwa katika level ya katapila hiyo biashara.
But when you are a butterfly,
Lakini unapokuwa kipepeo, unachagua wapi uende ukafanye biashara, unachagua wapi ukapande hiyo biashara.
you choose where you want to go. You choose where you want to plant your business. If you told people in previous years, 1970s,
Kama ukiwaambia watu kwa miaka iliyopita, miaka ya 90, 70, miaka ya 70, miaka ya 60,
1970s, 1960s, that you can write a letter today
kwamba unaweza ukaandika barua leo na leo leo
and today it can reach USA.
ikafika Marekani, watu watakuambia haiwezekani.
People will tell you it is impossible. But today, with 5G,
Lakini leo hii kwa kutumia 5G inawezekana.
it is possible. Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Whatever seemed impossible in your life,
Chochote kilichoonekana hakiwezekani kwenye maisha yako kiwe kinawezekana sasa kwa jina la Yesu.
may it become possible. In Jesus' name. May the Lord God, now listen here, the caterpillar transform itself
Hebu Bwana Mungu, sasa sikiliza hapa. Katapila anajibadilishaga mwenyewe
inside the cocoon.
ndani ya pupa, na Biblia inasema Wakorinto wa pili sura ya 5 mstari wa 17, na imekuwa
And the Bible says, 2 Corinthians chapter number 5, verse number 17. And it has become, when a person is in Christ,
mtu akiwa ndani ya Kristo naye ni kiumbe kipya.
is a new creation. Outside, no change.
Nje hakuna badiliko, lakini ndani kuna badiliko.
But inside, there is change. Oh, you don't understand.
Haujanielewa wewe?
I say, maybe you are listening to me right now.
Labda unanisikiliza sasa, unasema mchungaji, uelewi,
You say, "Pastor, you don't understand. The situation of my business
hali ya biashara yangu ni mbaya sana, Nje ni mbaya.
is very bad. Outside, it is very bad. But with this, believe it.
Amini tu,
Because it begins from inside,
kwa sababu inaanzia ndani na itoke tena nje.
going outside. I challenge you.
Ninakutia moyo, anza kuota ndoto tena, anza kuona tena, anza kuinuliwa tena, anza kufufuka tena.
May you dream again. May you see again. May you be liberated again. May you be resurrected again. See things you could not see.
Ona vile ambavyo hukuwahi kuona, macho yako yatiwe nuru.
May your eyes be open. Yesterday we heard the anointing is upon me to open the blind people.
Jana tulisikia upako uko juu yako kufungua wale vipofu.
I declare today, your blindness is going.
Natangaza leo, upofu wako unaondoka, hautakuwa kipofu tena.
You are no longer blind. You are no longer behind.
Wewe sio kipofu tena, wewe ni mtu ambaye amesaidiwa na Bwana kwa jina la Yesu.
You are a person that has been helped by God. In Jesus' name. Today, we are changing from a caterpillar into a butterfly.
Leo tunabadilika kutoka kuwa katapila kwenda kupaa kama kipepeo.
That is what nature speaks to us.
Hicho ndicho asili inaongea na sisi, inatuambia kuna mwanzo mpya.
It tells us there is a new beginning. Don't be frustrated because your business has undergone loss.
Usivurugwe kwa sababu biashara yako imepitia hasara.
Don't be frustrated because the SACCOS or the bank
Usivurugwe kwa sababu eti benki au SACCOS zimeuza ardhi yako.
has sold your plot. God has allowed it.
Mungu ameruhusu.
You don't understand. I say God has allowed it because there is a greater glory.
Hauelewi. Nasema Mungu ameruhusu hilo kwa sababu kuna utukufu mwingine.
Trust God, believe God.
Mwamini Mungu, mwamini tena Mungu.
You are changing from a caterpillar into a butterfly.
Unabadilishwa kutoka katapila unaenda kuwa kipepeo katika jina la Yesu.
In Jesus' name. In Jesus' name.
Katika jina la Yesu.
Number three, when I was in school, standard one,
Cha tatu, nilipokuwa shule kidato cha darasa la kwanza,
when I was start writing, when we start writing, our teachers didn't give us a ball pen.
nilipoanza kuandika, mwalimu wetu hakutupatia peni, kalamu ile ya wino.
Yes, what did they give us?
Alitupatia nini?
They gave us a pencil.
Walitupatia penseli.
And when you look onto that pencil, what do you see?
Na ukiangalia ile penseli unaona nini?
On top of every pencil, there is an eraser.
Juu ya kila penseli kuna ufutio.
What is that?
Hiyo inamaanisha nini?
God is speaking to us.
Mungu anaongea na sisi.
Yes, I can make a mistake today, but there is a possibility to erase it by the blood of our Lord Jesus Christ.
Ndio naweza nikafanya makosa leo, lakini kuna uwezekano wa kufuta kwa damu ya Yesu.
There are people who have been condemning themselves because of their past sin.
Kuna watu wamekuwa kwa sababu ya vitu vyao vilivyopita.
I tell you, you are just a pencil of which it can make a mistake.
Nakwambia wewe ni penseli tu ambayo inaweza ikafanya makosa.
A good thing is this: there is the blood of our Lord Jesus Christ, which can give us a new beginning.
Na habari njema ni hii, kuna damu ya Yesu ambayo inaweza ikatupatia mwanzo mpya.
Hallelujah!
Haleluya!
I say hallelujah!
Nasema haleluya!
I say hallelujah!
Nasema haleluya!
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
I say praise the Lord.
Nasema Bwana asifiwe.
God knows we make mistake, but he also knows he should give us an eraser
Mungu anajua twaweza fanya makosa, lakini pia anajua anatupatia ufutio
to wipe our mistake
kuputa mbali makosa
so that we can begin again.
ili tuanze upya.
Don't be frustrated because of an error of yesterday.
Usivurugwe kwa sababu la kosa la jana.
Be encouraged that new beginning can begin in your life.
Hebu tiwa moyo ya kwamba mwanzo mpya unaweza ukaanza kwenye maisha katika jina la Yesu.
In Jesus' name. Time does not allow me
Muda hauniruhusu
to speak about a burnt forest.
kuongelea kuhusu kichaka kilichokuwa kinateketea.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
In our families, I don't know about you, we used to raise goat.
Katika familia zetu, sijui kuhusu wewe, tulikuwa tunafuga mbuzi,
During the dry season,
na kipindi ambacho kuna kiangazi hakuna chakula,
there is no food. When the rain is about to come, what we did, or when it was so much dry,
na mvua ikiwa inataka kunyesha, tulichokuwa tunafanya, kulipokuwa kuna ukavu sana, tulichokuwa tunafanya tulianza kuchoma moto, tunachoma vichaka.
what we were doing, we started a fire. We burned the bushes. If you come, you say these people are destroying.
Ukija unasema hawa watu wanaharibu, hawajui wanachofanya.
They don't know what they are doing. But what happened?
Lakini kinachotokea,
Even a simple rain it makes new grasses to sprout very fast
hata Ile mvua ndogo inatengeneza majani mapya yaanze kuota kwa nguvu katika jina la Yesu.
in Jesus' name. Maybe they have burnt your business.
Labda wamefunga hiyo biashara yako,
Maybe they have robbed what you are doing.
labda wamechoma unachofanya, labda wameichukua hiyo kazi,
Maybe they have taken your job. Maybe they have taken your fiancé.
labda wamemuiba huyo mchumba wako, labda mumeo amenyakuliwa
Maybe your husband has been taken. Na mwanamke fulani hivi.
na hilo limuma.
I'm here today to speak unto you.
Niko hapa leo,
It is just a burnt forest
ni kichaka kilichochomwa tu
which is about to sprout again.
ambacho kinatakiwa kiote tena nyasi mpya.
I challenge you.
Ninakutia moyo, mwamini Mungu, naendelea kumtumaini Bwana katika jina la Yesu.
Believe God. Trust God. In Jesus' name. So that is nature.
Kwa hiyo hiyo ndio asili.
The nature speaks to us that new beginning, it is possible.
Asili inazungumza nasi kwamba mwanzo mpya unawezekana.
What about the Bible?
Vipi kuhusu Biblia? Come on, come on.
Hallelujah.
Hallelujah.
Let me give you examples
Nikupe sasa mifano
of the people who had a new beginning.
ya watu waliokuwa na mianzo mipya.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Let me begin by this man.
Nianze na huyu mwanaume huyu.
His name is
Jina lake ni Nuhu.
Noah.
Nuhu.
God created a world,
Mungu aliumba ulimwengu akampatia Adamu.
gave to Adam. Adam sinned, and you know the story.
Adamu akatenda dhambi. Na unajua nini kilifuatia?
God changed the people, Adam and Eve,
Mungu alimfukuza Adamu na Eva
from the Garden of Eden.
kutoka bustanini.
By the way, you need to understand,
Kimsingi unatakiwa ufahamu,
God did not chase Adam and Eve
Mungu akumfukuza Adamu na Eva kutoka Edeni,
from Eden, but the Garden of Eden.
lakini ni kutoka kwenye bustani.
Now, I don't have time today to speak.
Sasa sina muda wa kusema haya.
I don't have time to speak. But if you read Genesis chapter number 2,
Sina. Lakini ukisoma Mwanzo sura ya 2,
the Bible says, in the city of Eden,
Biblia inasema katika mji wa Edeni,
in the eastern wing of Eden,
katika upande wa mashariki ya Edeni,
God planted a garden.
Mungu alipanda bustani.
Hallelujah.
Haleluya.
And he put a man that he created.
Na akamuweka mtu ambaye alimuumba.
Now listen, when they sinned, what happened?
Sasa sikiliza, walipotenda dhambi, nini kilichotokea?
They were only removed from the garden, but they went to other part of Eden.
Waliondolewa tu bustanini, lakini walienda upande mwingine wa Edeni.
Let me clarify.
Acha niiweke sawa.
What about Mwanza?
Vipi kuhusu Mwanza?
Mwanza, we have the airport. Now I'm not...
Mwanza tuna airport yetu hapa, kiwanja cha ndege,
Then we have Buswelu.
lakini tuna upande wa Buswelu, tuna Kisesa, yes, tuna Nyegezi.
Then another. Then Kisesa. Another. Nyegezi. Now, those four is enough.
Hayo maeneo manne yanatosha.
Now, let us make an assumption.
Sasa tuweke hapa madhanio.
When God created Adam and Eve,
Mungu alipomuumba Adamu na Eva
he just put them at Buswelu.
aliwaweka Buswelu.
When they sinned, God removed them from Buswelu, but they were still in Mwanza.
Walipotenda dhambi aliwatoa Buswelu, lakini bado walikuwa Mwanza. Come on sir, come on sir.
And he took them to Kisesa.
Na akawapeleka Kisesa.
I'm here to announce to you today.
Niko hapa kuwatangazia leo,
The time is not enough to teach about the Garden of Eden.
muda hautoshi kuwazungumzisha habari ya bustani.
But listen, your Eden can be destroyed.
Sikiliza, Edeni yako inaweza ikaharibiwa, lakini kuna Edeni nyingine katika jina la Yesu.
But there is another Eden. In Jesus' name. Your eastern wing of Eden can be destroyed.
Mashariki yako ya Edeni inaweza ikaharibiwa,
But still there is an eastern wing.
lakini bado kuna kaskazini,
There is a northern wing. There is also a southern wing.
kuna kusini pia bado.
Be ye encouraged.
Hebu tiwa moyo.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. When I come next time, maybe I'll teach about that.
Nikija wakati mwingine labda nitafundisha hili.
So God created Adam.
Kwa Mungu alimuumba Adamu, Adamu akatenda dhambi,
Adam sinned. He was chased from the Garden of Eden.
akafukuzwa bustanini, wakaanza kuongezeka, wakawa wengi.
They started multiplying. They became many. The Bible says in Genesis chapter number 6.
Biblia inasema katika Mwanzo sura ya 6, twende pale.
Let us go there. Genesis chapter number 6.
Mwanzo sura ya 6,
Genesis chapter number 6, verse number 1.
Mwanzo sura ya 6 mstari wa kwanza, Biblia inasema
The Bible says, Genesis 6:1, when a man began to multiply on the face of the land,
Mwanzo 6:1, wanadamu walipoanza kuongezeka katika uso wa dunia,
the daughters were born to them.
wana wa kike wakazaliwa,
The sons of God saw that the daughters of man were attractive.
wana wa Mungu wakaona wana wa wanadamu wanavutia.
Now, There is another teaching
Sasa hapa kuna fundisho jingine ambalo sitaki niingie huko.
of which I don't want to teach. Hallelujah. And they took as their wife
Na wakawachukua kama wake zao kwa kadiri walivyochagua.
as many as they chose. Then the Lord said, my spirit shall not abide in a man forever,
Ndipo Bwana akasema, roho yangu haitakaa ndani ya mwanadamu milele, kwa sababu yeye
for he is a flesh, his days shall be 120 years.
ni damu na nyama.
So when people started increasing, started multiplying, the sons of God, angels, fallen angels,
Watu walipoanza kuongezeka, wakaanza kuzidi, wana wa Mungu, malaika walioanguka
they started marrying the daughters
wakaanza kuoa wana wa kike wa nchi.
of the land. So they produced the Nephilim.
Kwa hiyo wakazalisha watu wanaitwa Wanefili.
You know about the Nephilim.
Mnawajua watu wa Nefili.
So I don't want to talk about that.
Sitaki kuongelea hao.
But they kept on doing and doing and doing.
Lakini waliendelea kufanya na kufanya.
Verse number 5.
Ule mstari wa 5.
The Lord saw that the wickedness of a man
Bwana akaona uovu wa wanadamu
was great in the earth,
unaongezeka katika uso wa dunia,
and every intention of the thought
na kila namna ya fikra mbaya
was evil from his heart.
ilikuwa ovu kwenye mioyo yao.
So God saw that everything the man is thinking about
Kwa hiyo Mungu akaona chochote mwanadamu alichofikiri kilikuwa ni cha uovu.
is evil. So to cut short that story, God said, I'll kill this generation.
Kuifupisha hiyo hadithi, Mungu akasema nitaondoa hiki kizazi.
Genesis chapter number 6, verse number 13, I think, and 14.
Mwanzo sura ya 6 mstari wa 13 na 14.
Let's go there.
Twende pale.
And God said to Noah, I have determined to make an end of all the flesh,
Na Mungu akamwambia Nuhu, nina mpango wa kumaliza dunia
for the earth is filled with violence.
kwa sababu ulimwengu umeshikamanishwa na uovu.
So God decided to kill everything.
Kwa hiyo Mungu akaamua kuua kila kitu.
Remember, it is the same man of whom God created.
Lakini kumbuka, ni mtu huyo huyo ambaye Mungu alimuumba.
Genesis chapter number 1, verse number 26.
Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26.
The Bible says, God said, let us create a man.
Biblia inasema Mungu akasema na tumfanye mtu.
So at the beginning, a man is created.
Kwa hiyo hapo mwanzo mwanadamu aliumbwa, alikuwa mzuri.
Is very good. Verse number 28.
Mstari wa 28 Biblia inasema Mungu akawaambia ongezaeni na mkaongezeke.
The Bible says, God told them, multiply and increase. So when the man multiplied
Kwa hiyo wakaongezeka na kuzaana,
and increased, they started going against God.
na wakaanza kwenda kinyume na Mungu,
Like many people of today in the church.
kama watu wengi hivi leo kanisani.
Pastor Panta, you know, it is very simple to shepherd the poor people.
Pastor Panta, unajua ni rahisi sana kuwachunga maskini,
Because you ask them to come for prayers,
kwa sababu utawaambia waje kanisani kwenye maombi, wanakuja kuomba.
they come to prayer. You say, in order for you to break through, you need to give an offering.
Utamwambia ili utoboe unahitaji utoe sadaka,
They do a sacrificial giving.
na wanafanya utoaji wa kidhabihu.
Now wait until they prosper.
Subiri watoboe.
When they prosper, everything is there.
Wakishatoboa kila kitu kipo hapo, wanasahau wapi walipokea hivyo vitu.
They forget where they did receive. Now you need to understand, anything that you get from the altar,
Nataka ujue chochote ulichokipatia madhabahuni
you sustain it from the altar.
unakitegemeza kwenye madhabahu.
Anything that you received from God, you sustain it by God's anointing.
Chochote unachokipokea kutoka kwa Mungu unakitegemeza kwa upako wa Mungu.
Don't be deceived.
Usidanganywe.
You are not a worldly man.
Wewe sio mtu wa dunia.
You need to understand there are principles that govern everything that you do.
Unatakiwa ufahamu kuna kanuni zinazoatamia chochote ufanyacho.
Now, that is not the subject of today.
Sasa hiyo sio somo langu la leo.
But when people increased,
Lakini watu walipoongezeka
they defiled the land.
wakanajisi ardhi.
When people prosper,
Watu walipofanikiwa
they defile their life.
wakanajisi maisha.
Even right now, many people, when they prosper,
Hata sasa watu wengi wanapofanikiwa wanaanza kunajisi maisha yao.
they start defiling their life. You find a very good Christian,
Ulikuta alikuwa Mkristo mzuri, alikuwa amejaa maombi, alikuwa mtu wa ibada na kusifu, alikuwa mwimbaji, alikuwa mpiga muziki, alikuwa mhubiri mzuri huyo.
a prayerful Christian, a praise and worship person, a singer, a musician, a good preacher. All of a sudden, connection comes.
Lakini punde tu connection zikafunguka, punde tu pesa Ikaja.
All of a sudden, money comes. All of a sudden, car come.
Punde tu gari likaja.
All of a sudden, he built a house.
Punde tu akajenga.
All of a sudden, he started traveling.
Punde tu akaanza kusafiri.
When he started traveling, in every guest he goes,
Alipoanza kusafiri, na kila guest aliyofikia kulikuwa kuna mwanamke.
there is a woman. In every car he buys,
Kwenye kila gari alipolinunua ni amegeuza kuwa nyumba ya kulalia.
is a guest house. He sleep with people in that car.
Analala na kila binti katika hilo gari.
They defile the prosperity that God gives them.
Ananajisi mafanikio ambayo Mungu amempa.
So that is what happened to the people.
Ndicho kinachotokea kwa watu.
God told Noah, I want to wipe
Mungu akamwambia Nuhu, nataka nipoteleze mbali hiki kizazi.
this generation. Verse chapter number 8.
Sura ya 8.
Don't have much time because of seminar.
Sina muda kwa sababu ya semina.
We want to finish everything.
Tunataka tumalizage kila kitu.
Genesis chapter number 8, verse number 1.
Mwanzo sura ya 8 mstari wa kwanza.
Maybe before that, Genesis chapter number 7,
Labda tuguse kwanza Mwanzo sura ya 7 mstari wa kwanza.
verse number 1. Then the Lord said to Noah, go into the ark.
Bwana akamwambia Nuhu, nenda katengeneze safina.
Go into the ark.
Nenda ndani ya safina.
You and your household.
Wewe na familia yako.
For I have seen that you are righteous man
Kwa sababu nimeona wewe ni mtu mnyofu katika kizazi hiki.
in this generation. So God decided to rescue Noah.
Kwa hiyo Bwana akaamua kumtoa Nuhu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Genesis chapter number 8.
Mwanzo sura ya 8 mstari wa kwanza.
Verse Let's go there.
Twende pale.
But so God made sure that the rain comes
Kwa hiyo Mungu alihakikisha mvua imekuja
and all the human beings
na wanadamu wote wakafa.
became dead. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
In your time, you can read Genesis chapter number 7, verse number 10.
Kwa muda wako uende ukasome Mwanzo sura namba 7 kuanzia mstari wa 10.
I'll read verse number 23 and 24.
Mstari wa 20 na
Me, I'll read 23 and 24.
Mimi nitasoma tu 23 na 24.
Are you there?
Uko pale?
23 and 24.
23, 24.
Are you there?
Uko pale umefika?
Are you there?
Umefika.
Genesis chapter number 7.
Mwanzo 7.
Genesis chapter number 7.
Mwanzo 7.
7.
7.
Verse number 23 and 24.
23 na 24.
The Bible says, he brought out every living thing that was on the face of the ground.
Biblia inasema
He killed
akaua kila kiumbe kitembaacho katika uso wa dunia,
man and animal
mwanadamu na mnyama na vyote vitambaavyo.
and creeping things. So God killed everything.
Kwa hiyo Mungu aliondoa kila kitu.
So the rain was in the land
Kwa hiyo mvua ilikuwa kwenye
for 150 days.
Kwa muda wa siku 150.
Yes, 150 days.
150.
6 months.
Miezi 6.
The whole land
Ardhi yote ilikuwa imejaa.
covered with water. So God killed everything.
Kwa hiyo Mungu aliua kila kitu.
But later,
Kwa hiyo mbele sasa
God remembered Noah.
Mungu akamkumbuka Nuhu.
Genesis chapter number 8,
Mwanzo sura ya 8.
verse number 1.
Anzia mstari wa kwanza.
God remembered Noah.
Mungu akamkumbuka Nuhu.
God remembered Noah.
Mungu akamkumbuka Nuhu.
And all the beasts and all the livestock that was in the ark.
Na wanyama wote na hayawani wote ambao walikuwa katika ile safina.
So God, he gave them,
Kwa hiyo
God, he gave them a new land, and they started again.
Mungu akawapa ardhi mpya Na wakaanza upya.
New beginning.
Mwanzo
Genesis chapter number 9,
Mwanzo sura ya 9 Mstari wa kwanza.
tisa, verse number 1. And God blessed Noah.
Mungu akambariki Nuhu.
Now remember, the blessing that God gave Noah
Sasa kumbuka, baraka ambayo Mungu alimpa Nuhu ilikuwa ni baraka ile ile ambayo alimpa Adamu katika Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26.
was the same blessing he gave Adam in Genesis chapter number 1, verse number 28. 28.
28.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
God blessed Noah
Mungu alimbariki Nuhu.
and he told him, be fruitful.
Akamwambia,
He said, be fruitful, multiply, fill the earth.
zaeni na mkaongezeke, mkaijaze.
It is the same blessing that he told Adam.
Ndio hiyo hiyo baraka ambayo Mungu alimwambia Adamu.
Most of the time, maybe I'll teach tomorrow, when God brings us to a new beginning,
Mara nyingi sana, labda nitafundisha kesho, Mungu anapotuleta kwenye mianzo mipya,
he always begins where
huwa anaanza pale tulipokuwepo mwanzo, Wa pale tulipoanzaga.
we were, where we began. Most of the time.
Mara nyingi sana utaiona.
you will see that. So God told Noah, be ye multiply.
Kwa Mungu alimwambia Nuhu, ongezeka.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So Noah started multiplying.
Nuhu akaanza kuongezeka.
I don't have time to talk about Noah.
Sina muda wa kumwongelea Nuhu, lakini nenda kasome hiyo hadithi.
You can read the story of Noah. Noah became a farmer.
Nuhu akaanza kuwa mkulima,
Started tilling the land, planting plants.
akaanza kulima ardhi, akipanda mazao
And he started harvesting.
na akaanza kuvuna tena,
Again, he started corrupting himself.
akaanza kujichafua tena.
The story of Noah
Hadithi ya Nuhu
is one of the very bad stories.
ni moja kati ya hadithi ambayo ni mbaya, kwa sababu mwisho wa maisha yake alilala.
Because at the end of his life, he slept. He slept.
Alilala.
He slept naked.
Alilala uchi.
Naked kabisa.
Alilala uchi.
Naked kabisa.
Alilala uchi kabisa.
Yeah, he was being, he could drink until he became naked.
Alilewa mpaka akawa uchi, akalala.
This is how many people who are again going back to the new beginning,
Na hivyo ndivyo watu wengi ambao waliorudi katika mwanzo mpya
normally they might ending up there.
mara nyingi huwa wanaishiaga hivyo.
They take God into granted.
Wanamchukulia Mungu kwa wepesi.
They know, if he has done it, he can do it again.
Anasema kama alifanya, anaweza fanya tena mwanzo mwingine.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So that is the story of Noah, reminding us it is possible for God to wipe everything and begin almost everything.
Hiyo ndio story ya Nuhu. Inatukumbusha inawezekana kwa Mungu kufuta kila kitu na kuanza kila kitu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
There is another man.
Kuna mtu mwingine
His name is Abraham.
jina lake ni Abraham.
In the life of Abraham, what do we learn is a new beginning at the old age.
Maisha ya Abraham tunachojifunza ni mwanzo mpya katika umri mkubwa.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
When I was meditating about Abraham,
Nilipokuwa nikitafakari kuhusu Abraham
I learned a lot.
nikajifunza mengi.
I remember when we were starting MTBC,
Nakumbuka tulipoanza huduma ya MTBC, wakati fulani
one time I would tell God, you know, God, I'll work for some years, then I'll retire.
nikamwambia Mungu nitafanya kazi kwa miaka fulani alafu nitastaafu.
God told me, in this work, there is no retiring.
Mungu akaniambia katika hii kazi hakunaga kustaafu. Okay.
You can go out of day-to-day activity,
Unaweza ukatoka kufanya zile shughuli za kila siku,
but you continue doing the call that God has given you.
lakini bado unatendea kazi wito ulioitiwa.
So for me, I'll preach until my voice is going very slow.
Kwa kwangu mimi nitazeekea madhabahuni.
Hallelujah.
Hallelujah.
Praise the Lord.
Hallelujah.
I have asked God, God, even in my late ages,
Nimemwomba Mungu hata mimi pia katika umri wangu ule nimemwomba Mungu.
I have prayed God. One of the things that you should give me is an ability to stand in the pulpit and preach.
Moja ya vitu atakavyonipa ni uwezo wa kusimama madhabahuni na kuhubiri.
Yes, now I can preach for 2 hours.
Ndiyo sasa naweza nikahubiri masaa mawili, lakini wakati mwingine
But at that time, maybe 15 minutes.
labda dakika 15 tu, lakini kwa nguvu ile ile na upako ule ule.
But with the same power, with the same anointing. That is what I've asked the Lord.
Hicho ndicho nimemwomba Mungu.
Praise God.
Bwana asifiwe.
There is no retiring,
Hakuna kustaafu, hakuna kuchoka.
no tiring. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Turn to your neighbor, say, no retiring,
Ngeukia jirani yako mwambie hakuna kustaafu, hakuna kuchoka.
no tiring. In fact, when you retire, you expire.
Kimsingi unapokuwa umestaafu unaanza ku expire.
No, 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 no.
Sina Kiswahili.
When you retire, you expire.
Unapostaafu unakufa.
Unakufa.
You expire. Okay.
Expire.
Unakufa.
When men are expired, they are dead.
Watu wanapokuwa wame expire wanakufa.
Another term to say a person has died.
Jina jingine la kusema mtu amekufa tunasema ame expire, amestaafu.
We said he has expired. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Your time is over.
Muda wako umeisha.
Hallelujah.
Hallelujah.
So in the life of Abraham, we learn that we can begin even at old age.
Katika maisha ya Abraham tunajifunza Kwamba tunaweza tukaanza hata katika umri wetu ule wa Niko hapa kukutia moyo.
I'm here to encourage a person. There is a certain lady saying my age is 40 years now.
Kuna binti hapa unasema umri wangu ni miaka 40 sasa.
My age is 45 years now.
Umri wangu ni miaka 45.
My age is 35 years now.
Umri wangu ni miaka 35.
Maybe I'll not be married.
Labda sitaolewa.
I'm here to encourage you today.
Niko hapa kukutia moyo.
There is a man.
Kuna mwanaume jina lake Abraham.
His name is Abraham. He began the journey at the age of 75 years.
Alianza safari katika umri wa miaka
75.
75.
So I challenge you.
Nakutia moyo.
You can enter your marriage at the age of 75.
Unaweza ukaolewa katika miaka 75.
You don't understand.
Uelewi wewe.
I say you don't understand.
Nasema uelewi wewe.
The age of 75,
Miaka 75
it is possible.
inawezekana.
Genesis chapter number 12,
Mwanzo sura ya 12 mstari wa kwanza mpaka wa 4.
verse number 1 to 4. I don't have time to read.
Sina muda wa kuisoma.
But the Bible says, God came to Abraham and he told Abraham, come out of your father's land
Biblia inasema Mungu akamfuata Abraham na akamwambia, toka wewe katika nyumba ya babako na uende katika nchi nitakayokuonesha.
and go to the land of which I'll show you. In another word, God was telling him, come out of here and let us go begin again.
Kwa maneno mengine, Mungu alimwambia toka hapa na twende tukaanze upya na wewe.
You can begin your company again.
Unaweza ukaianza kampuni yako.
You can begin marriage again.
Unaweza ukaianza tena hiyo ndoa.
I say it is possible.
Nasema inawezekana.
Age is not a limiting factor.
Umri sio sababu ya kukuzuia.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Abraham left at the age of 75.
Abrahamu akatoka katika umri wa miaka 75.
God told him, you'll have a son.
Mungu akamwambia utakuwa na mwana.
So Abraham started waiting a son.
Abrahamu akaanza kusubiri.
He thought maybe next year, then another year.
Akadhani kwamba labda ni mwakani, labda mwaka mwingine.
Like you, God told you about a husband.
Kama wewe Mungu amekwambia kuhusu hiyo mumeo,
You thought next year, maybe the next year, maybe it is a child.
ukadhani kwamba ni mwakani, labda ni mwaka ujao, labda ni mtoto.
You have entered into marriage. You are thinking about next year, but it can be next year after next year.
Umeingia kwenye ndoa, unadhani kwamba ni mwakani, kwamba labda inaweza ikawa mwaka huu ujao.
Abraham waited for 25 years
Abrahamu alisubiri hivyo hivyo kwa miaka 25 mizuri pasipo mtoto.
without a child. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
At the age of 100 years,
Katika umri wa miaka 100
and his wife at the age of 90 years,
na mkewe miaka 90
they got a son.
wakapata mtoto.
Now, I don't have time to explain everything.
Sina muda wa kuelezea kila kitu.
Here in between, the journey was very rough.
Hapa katikati safari haikuwa nyepesi.
They thought maybe they didn't hear God.
Walidhani labda hawakumsikia vizuri Mungu.
They thought on another alternative.
Walijaribu kuwaza namna nyingine.
I'm here to speak to a person.
Niko hapa kuongea na mtu mmoja.
God has spoken to your life, and maybe you are entangled somewhere,
Mungu ameongea na wewe na labda umekwama mahali
and you are looking for alternative.
na unatazamia njia mbadala.
Abraham, when he thought about alternative,
Abrahamu alipoanza kuwaza njia mbadala, yeye na mkewe
him and his wife, they came with an alternative of Hagar
wakaja na njia mbadala ya Ajili na wakampata Ishmael.
and got Ishmael. And Ishmael is troubling them even today.
Na Ishmael anawasumbua hata leo.
Don't look for a shortcut,
Usitafute njia ya mkato, kwa sababu njia ya mkato itakukata wewe punde.
because shortcut will cut you short. I challenge you today in the name of our Lord Jesus.
Ninakutia moyo leo kwa jina la Yesu, usitafute njia za mkato.
Don't look for shortcut. When children of Israel,
Wana wa Israeli
when they were coming in the land of Egypt,
walipotoka katika ile nchi ya Egypt, ya Misri
nchi ya Misri, going into the promised land, there were a short road,
kwenda nchi ya ahadi, kulikuwa kuna njia fupi fupi.
9 to 11 days.
Kulikuwa kuna njia za siku
9 mpaka 11.
9 mpaka 11.
But God told them, you will not go in this 9 to 11 days
Ni Mungu aliwaambia hautapitia njia 9 11 siku kwenda katika hiyo nchi ya ahadi, lakini utapitia jangwani kwa miaka 40.
to go in the promised land, but you'll go in the wilderness 40 years. Why?
Kwa nini?
Because God wanted them to have experience
Mungu aliwataka kuwa na
with God.
uzoefu na Mungu.
Sometimes God allow us to pass in difficult things
Wakati mwingine Mungu huturuhusu kupitia mambo magumu
because he wants us to have experience
kwa sababu anataka tuwe na ushirika na yeye.
with him.
Na yeye.
Turn to your neighbor and say, neighbor, be ye encouraged.
Mwambie jirani yako, jirani, tiwa moyo leo, usichanganyikiwe.
Don't be frustrated. You are getting an experience.
Unapata uzoefu.
He's making my testimony.
Anatengeneza ushuhuda wako.
He's making my testimony.
Anatengeneza ushuhuda wako.
When I stand and rise, when I stand and rise,
Ninaposimama tena na kuinuka,
I'll say it is God who has helped me.
nitasema ni Mungu aliyetenda.
So Abraham, at the age of 75,
Abraham katika umri wa miaka 70 akaamua kutoka.
he decided to go. Maybe other people are saying, he is a madman.
Na watu wengine walisema, amechanganyikiwa huyu, atashindwa tu.
He'll just fail. No one begins work at the age of 75.
Hakuna aliyeanza kazi katika huo umri wa 75.
New work, new business.
Biashara mpya,
At the age of 75, you cannot make it.
huwezi toboa.
But Abraham is a testimony of new beginning.
Abraham yeye ni shuhuda ya mwanzo mpya.
You can begin again.
Unaweza anza huko.
You tell me, Pastor, that is a man with faith.
Unasema mchungaji, huyo ni mtu wa imani.
There is a man, the founder of KFC.
Huyo ni mtu aliyevumbua KFC.
This man, at the age of 64,
Huyu mtu katika miaka ya 64, katika umri wa miaka 64 alistaafu
age of 64, he retired and he started a business.
na akaanza biashara,
A business of chicken and fries.
biashara ya kuku na chips.
By the time he was not born again, so he started working.
Kwa kipindi kile alikuwa hajaokoka. Kwa hiyo akaanza kufanya kazi.
At the age of 77,
Kwa umri wa miaka 77 akampokea Yesu.
he received Jesus Christ. He accepted Jesus Christ as the Lord and Savior.
Akampokea Yesu kama Bwana wa Mwokozi wa maisha yake.
Today, all over the world,
Leo ulimwengu wote
people are eating and desiring KFC.
watu wanapenda kula KFC.
A business that was
Biashara iliyoanza
started by a man with 64 years.
na mtu mwenye umri wa miaka 70, 64.
64. Which is God asking you to start?
Kipi ambacho Mungu anakuambia uanze?
Unajua, mchungaji, umri wangu umeenda, siwezi kuanza.
My age is gone. I can't.
Unajua mchungaji, umri wangu umeenda, siwezi kufanya.
My age is gone. I can't.
We don't retire, we don't tire.
Hatustaafu, hatuchoki.
Turn to your neighbor, say, we don't retire,
Geukia jirani yako mwambie hatustaafu, hatuchoki.
we don't tire. This year, I have begun construction of MTBC headquarters.
Mwaka huu nimeanza ujenzi wa makao makuu ya huduma ya MTBC.
5-story building.
Ujenzi wa jengo la ghorofa 5.
The hall for the church, main church.
Ule ukumbi wa kanisa kuu.
4,200 people sitting.
Watu 4,200 wanakaa.
There is 60 halls for children.
Kuna majengo, kuna maholi 6 ya watoto.
Every hall, 1,000 children.
Kila holi lina watoto 1,000.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
There is a full floor,
Kuna floor moja iko full,
53 rooms executive.
ina vyumba 53 ambavyo ni vya kimataifa.
A 5-star hotel.
Ni hoteli ya nyota 5.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Hallelujah.
One thing I want to tell you, when I finish this, I begin again.
Kitu kimoja nataka nikwambie, nitakapomaliza nitaanza upya.
Hallelujah.
Hallelujah.
And for sure, I'll finish it.
Na kwa kweli nitamaliza.
When I finish this, I begin it.
Na nikimaliza naliamsha tena.
Hallelujah. My spiritual father told me, you only need 3 years to finish that.
Baba yangu akiroho kaniambia unahitaji miaka 3 tu kumaliza hiyo jengo.
And me, I'm in that faith.
Na mimi nipo kwenye hiyo imani ya miaka 3.
I trust God.
Namwamini Mungu.
In the next 3 to 5 years,
Kwa miaka 3 mpaka 5 ijayo tunamaliza.
we finish this building. When I finish that, I begin again.
Nikimaliza naanza kingine.
It is my desire to put such buildings,
Ni shauku yangu kuweka majengo ya namna ile
maybe 5 to 10 in this country.
labda 5 Mpaka 10 kwenye nchi hii.
Hallelujah.
Hallelujah.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
What God is telling you to begin.
Nini Mungu alikuambia ukianze?
The old age.
Kwa huo umri wako ulioenda.
At the old age.
Katika umri ulioenda.
Katika umri mkubwa.
Katika umri mkubwa.
God told Abraham to begin.
Mungu alimwambia Abraham Kwanza.
What God is telling you to begin.
Mungu anakuambia uanze nini?
Going to school.
Kurudi shule.
Going back to school.
Kurudi shule.
Oh.
Rudi.
Go.
Rudi shule.
I say go.
Nasema rudi.
If you are hearing a desire to go back to school,
Kama unasikia shauku ya kurudi shule, nenda kapige.
go. If you are a woman 60 years aged,
Kama wewe ni mwanamke wa miaka 60,
60, you feel the desire to get married,
unasikia shauku ya kuolewa, Njoo nikuombee.
come, I'll pray for you. You'll get an husband.
Utapata mume.
Hallelujah.
Hallelujah.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
You know you don't understand.
Unajua uelewi haya mambo.
Hallelujah.
Hallelujah.
You need to understand what I'm speaking right now.
Unahitaji uelewe ninachokizungumza.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Should I give you another testimony of another person in the Bible?
Nikupe shuhuda nyingine ya mtu mwingine katika Biblia?
His name is Sarah.
Jina lake ni Sara.
Sarah.
Sara.
The mother of many nations.
Mama wa mataifa mengi.
Sarah.
Sara.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Hallelujah.
Sarah was barren
Sara alikuwa ni tasa
up to the age of 90 years.
mpaka umri wa miaka 90.
Now there is a woman here.
Sasa kuna binti hapa
Is telling me I'm 45.
ananiambia mimi na miaka 45.
The doctor have told me
Madaktari wameniambia
you don't have eggs, so you cannot conceive.
sina mayai, kwa hiyo siwezi kupokea mtoto.
We don't conceive
Hatupokei watoto kwa sababu tuna mayai.
because we have eggs.
Come on.
You don't understand. I say we don't conceive because we have.
Hatupokei watoto kwa sababu tuna mayai.
We conceive because God has said.
Tunapokea kwa sababu Mungu amesema.
The Bible says if you read, I think it is, if you read, you read Romans chapter number 4, it says,
Soma Warumi sura ya 4 anasema.
Sarah has passed the age where she could be a woman.
Anasema Sara alikwisha pita ule umri ambao tunasema anaweza kaitwa mwanamke.
She didn't see ovulation.
Alikoma siku zake.
No periods.
Hakuna kuona tena siku.
No those.
Hakuna.
She was very old.
Alikuwa ni mkongwe sana.
Maybe walking like this.
Labda alikuwa anatembea na fimbo hivi.
But the age of 89,
Lakini umri wa 89, Abraham akamwambia.
Abraham told him. And God came to him.
Na Mungu akamtokea.
The angels came.
Malaika akasema, sema mwakani, majira ya namna hii, utakuwa na mtoto.
They said, next year, at this time, you will have a child. Sarah laughed.
Sara akacheka.
The angels asked him, you have laughed.
Malaika akasema, umecheka?
I said, no.
Akasema hapana.
That evening, Abraham said, come, Sarah.
Lakini ile jioni, Abraham akasema, njoo.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
You know what they did.
Unajua nini kilitokea?
Few months later,
Miezi michache baadaye,
Sarah started vomiting.
Sara akaanza kutapika tapika.
She said, what has happened?
Nini kimetokea?
Few months later, those women, they understand.
Miezi michache baadaye, wamama wanaelewa.
Something started moving in the womb.
Kitu kikaanza kucheza cheza.
Something started pushing down, stretching up, doing like this.
Kitu kikaanza kinaanza kunyosha nyosha.
Sarah went to Abraham.
Akamwambia Abraham.
Sarah went to Abraham.
Sara akaenda kwa Abraham.
He told him, husband, something has happened.
Akamwambia mume wangu, kitu kimetokea.
The words that we are told, it is true.
Yale maneno tuliyoambiwa ni kweli.
There is something moving in my womb.
Kuna kitu kinaanza kutembea.
I think it is a son.
Nadhani ni mwana.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Sarah went outside.
Sara akaenda nje.
People, they could see him vomiting.
Watu wakaanza kumuona anatapika.
People could see him spitting.
Watu wakaanza kumuona anatematema.
They said, Sarah, what is happening?
Mwambia Sara, nini kimetokea?
People, they said, oh, an old woman
Sema, huyu bibi huyu ana mimba.
with pregnancy. Listen unto me.
Nisikilize.
I'm here to tell you.
Niko hapa kukwambia.
People they may laugh
Watu wanaweza cheka
at your miracle, but it is a miracle of God.
katikati ya muujiza wako, lakini ni muujiza wa Mungu.
You see, Noel, You might not understand a car of a man.
Sikiliza Noel. Unaweza usijue, usielewe gari la mtu alionalo na thamani ya hilo gari kwa sababu ya kiwango ulicho nacho.
Usielewe gari mtu alionalo. And the value of that car because of the level that you are. But to the level of that man, that is the greatest miracle.
Lakini kwa kiwango cha huyo mtu, hiyo ni muujiza mkubwa sana.
So never despise a man.
Kwa hiyo usidharau.
So Sarah was 90 years.
Kwa hiyo Sara alikuwa ni miaka 90.
She went to labor.
Akaenda chumba cha kujifungua.
People, they said push.
Watu wakamwambia, madaktari wakamwambia push.
And I see a 90 years woman
Na naona mwanamke wa miaka 90 akisukuma.
pushing. I will say, Pastor,
Sema mchungaji,
this is because these people, they were having faith.
hii ni kwa sababu hao watu walikuwa na maimani makubwa makubwa.
There is another person, the mother of John.
Kuna mtu mwingine, mama yake na Yohana, Biblia inasema
John. The Bible says she was also barren.
alikuwa pia naye tasa.
One day the husband
Siku moja mume wake katika madhabahu alikuwa akifanya shughuli zake, malaika akamtokea akamwambia, mwakani utakuwa na mwana.
on the altar doing whatever you want to do, the angel appeared. He said, next year you'll have a son. The man said, no.
Mwanaume akasema hamna.
No, we are at the old age.
Sisi tayari tunakaribia kumaliza mwendo.
Now you don't understand.
Sasa uelewe,
That priest, he knew what he was saying.
yule kuhani alijua alichokuwa anasema, kwa sababu
Because the man down here, he was not saying hallelujah.
huyu mtu hapa chini alikuwa hawezi kusema haleluya. Umeipiga pasi ndefu hiyo.
You don't understand. He was not saying hallelujah.
Alikuwa hasemi haleluya.
So the angel told the man,
Kwa hiyo malaika akamwambia mwanaume,
you will conceive.
utapokea mimba,
Your wife will conceive.
mke wako atapata ujauzito.
I said no.
Sema hapana.
I said, and because you have doubted,
Kwa sababu umetia shaka, you'll be a dumb, is it?
utakuwa bubu. Dumb, eh?
You'll be a dumb.
Until the son is being born.
Mpaka mwana atakapozaliwa.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And that it happened.
Hicho ndicho kikatokea.
What we know as John the Baptist.
Tunachojua kama Yohana Mbatizaji
He was a son from a barren woman.
alikuwa ni mtoto wa mama aliyekuwa tasa.
All the great men, most of the great men that you see in the Bible,
Watu wengi wakuu unawaona kwenye Biblia
is an outcome of a miracle.
ni matokeo ya muujiza.
Prophet Samuel,
Hata Nabii Samueli
her mother was also barren.
mama yake alikuwa pia tasa.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
What does this tell us?
Nini walikwambia?
What does all of this telling us?
Haya yote yanatuambia nini sasa?
A new beginning beyond the impossibility.
Mwanzo mpya zaidi ya yanayowezekana.
Now listen to me.
Sasa sikiliza.
I'm telling someone here, maybe God is taking you somewhere,
Ninamwambia mtu mmoja hapa, labda Mungu anakuchukua na kupeleka mahali na huyo mtu haniamini.
and that person is not believing me. He say, I'm not educated.
Nasema mimi sina elimu.
He say this and this.
Nasema hili na hili.
God is not looking for your qualifications.
Mungu aangalii vigezo vyako.
I was born again in 1992.
Niliokoka 92.
Mwaka 92.
Mwaka 92.
Iungo Secondary School.
Katika sekondari inaitwa Iungo.
When I was Form 2,
Nilipokuwa mwanafunzi wa kidato cha pili,
the man helped me to stand in salvation.
yule mtu aliyekuwa amenisaidia kusimama kwenye wokovu, jina lake alikuwa anaitwa Ezlon.
His name was Hezron. Hezron, every day, he could say, I want to preach the gospel and I want to go to America and I'll preach the gospel.
Ezlon wakati wote alikuwa anasema, nataka nihubiri injili, nataka niende Marekani na nitahubiri injili.
So that was Hezron, a man of faith.
Alikuwa ni Ezlon, mtu wa imani.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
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 When we finished form four, when he finished Form 4, he got Division 0.
Alipomaliza form 4 alipata 0.
Everyone could say, everything is finished.
Kila mmoja alisema kila kitu kamaliza.
But the man kept on believing that I'll go to USA and I'll be a preacher.
Lakini jamaa aliendelea kuamini kwamba nitaenda USA na nitakuwa mhubiri.
Today, as I'm speaking, in USA.
Leo ninavyoongea yuko USA.
What do you see?
Unaona nini?
Proverb 23, verse number 7.
Zaburi 23 mstari wa 7.
Proverb 23.
Mithali 23 mstari wa 7.
The Bible says, as a man thinks
Inasema, kama unavyo mtu nafsini mwake, katika nafsi yake, ndivyo alivyo.
in his heart, so he is. If you see impossibility,
Ukiona haiwezekani,
it will become impossible.
itakuwa haiwezekani.
If you see possibility, it will become possible.
Ukiona inawezekana, itakuwezekana.
We saw yesterday Jesus Christ telling his disciples, cross the sea.
Tuliona jana Yesu Kristo akiwaambia wanafunzi wake, haya tuvuke ng'ambo.
When they were in the middle of the sea, storm came from everywhere.
Walipokuwa katikati ya bahari, tufani Pande zote.
Tufani They all thought that they are going to die.
Na walidhani wote wanaenda kufa.
What do you see?
Unaona nini?
God told Jeremiah, Jeremiah chapter number 1, verse number 12.
Mungu alimwambia Yeremia, Yeremia sura ya kwanza mstari wa 12.
Jeremiah, what do you see?
Yeremia, unaona nini?
Jesus Christ told his disciples, feed these people.
Yesu Kristo anawaambia wanafunzi,
Feed these people.
Walishe watu hawa.
The disciples said, we don't have bread.
Na wanafunzi wakasema, hatuna mikate.
Jesus Christ told them, what do you have?
Yesu akawaambia, mna nini mkononi?
They said 5 loaves and 2 fish.
Wakasema mikate mitano na samaki wawili.
Jesus Christ said, make them sit.
Yesu akasema, Wakalisheni chini.
What do you see?
Unaona nini?
The woman, a wife of a prophet, 2 Samuel, chapter number 4.
Mwanamke, mke wa nabii, katika Samueli wa pili sura namba 4, alikuwa katikati ya madeni,
She was in debt. She could not pay the bill.
hakuweza kulipa madeni, wakataka wamchukue mateka na watoto wake.
They wanted to take captive his children. She went to Prophet Elisha.
Akaenda kwa nabii Elisha.
Elisha asked her, what do you have?
Elisha akamuuliza, una nini mkononi?
She said, I have nothing but a bottle of oil.
Akasema sina kitu, lakini chupa ya mafuta.
He said, go and ask for many vessels.
Akasema nenda kakope vyombo vingi kwa majirani.
And he started pouring.
Na wakaanza kumwaga mafuta na miujiza ikatokea.
A miracle happened. The woman of the Sarepta,
Mwanamke wa Sarepta,
Elijah goes there,
Elia akaenda pale akamwambia, nataka chakula.
and he told him, I want food. The woman said, I only having a small flour and small oil.
Mwanamke akasema, nina kidogo tu na mafuta kidogo,
We want to cook, to eat and die.
nataka tupike tule tufe na mtoto wangu.
And he told him, make first for me.
Akamwambia, nitengeneze kwanza mimi.
And she did that.
Na akatenda hivyo.
And the Bible says, Elijah and the woman and the child,
Biblia inasema Elisha, mwanamke na mtoto
they could get the meal throughout the dry season.
wakapata chakula kipindi chote cha ukame.
What do you see?
Unaona nini?
Do you see impossibility?
Unaona haiwezekani.
People, they are saying Mwanza is difficult.
Watu wanasema Mwanza haiwezekani.
People, they are saying Kilimanjaro is difficult.
Watu wanasema Kilimanjaro haiwezekani.
Listen, there is no bread which is difficult
Nisikilize. Hakuna mkate ulio mgumu mbele ya chai.
to a tea. Every time when a bread see tea,
Mara zote mkate unapoona chai,
it is impossibility.
unaona kwamba nimeweza.
I declare and decree today, may everything that you desire
Ninatangaza kwako, chochote unachokuwa na shauku nacho kiwezekane kwa jina la Yesu.
become possible in Jesus' name. May your child come.
Mtoto wako aje, mume wako aje, hiyo ada yako ije, huyo mdhamini aje, jenga nyumba yako, huduma yako ithibitishwe kwa jina la Yesu.
May your husband come. May your school fees come. May your sponsorship come. May you build your house. May your ministry be established in Jesus' name. I say in Jesus' name.
Nasema kwa jina la Yesu.
I say in Jesus' name.
Nasema kwa jina la Yesu.
Everything is possible to the one that believes.
Kila kitu kinawezekana kwa yeye aaminie.
Hebrews chapter number 10, verse number 37.
Waebrania sura ya 10 mstari wa 35.
Everything, say after me, everything
Yote yanawezekana. Anasema na mimi, yote yanawezekana.
is possible to a man that believes.
Yote yanawezekana kwake yeye aaminie.
What do you see?
Unaona nini?
Possibility in impossibility.
Uwezekano katikati ya kutowezekana. Come on.
Praise the Lord. You are where you are because of what you see.
Wewe upo pale ulipo kwa sababu ya kile unachokiona.
Whatever you don't see, you cannot acquire.
Chochote usichokiona huwezi ukakimiliki.
I always tell people, you cannot go somewhere of which you have never reached.
Nawaambia kila siku watu, huwezi enda mahali ambapo hujawahi kupafikia.
You need to reach first.
Unahitaji ufike kwanza.
You don't understand?
Haunielewi?
It is not necessarily physical.
Sio lazima ufikie pale kabisa.
Go spiritual.
Nenda fika hata kiroho.
You know, the spiritual realm, it is what rules the physical realm.
Unajua ulimwengu wa roho ni ndio ambao unatawala ulimwengu wa damu na nyama.
So make sure your spiritual realm,
So, hakikisha ulimwengu wako wa roho umegusa.
you have touched. You have touched.
Umegusa.
Let me finish with two testimonies.
Nimalize na shuhuda mbili.
Number one, in the year 206,
Kwanza, katika mwaka 2006 nilikuwa kijana.
I was a young man, only with two children, Deborah and Dorcas.
Nilikuwa na watoto wawili, Deborah na Dorcas.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
When we got married in 2002,
Tulipofunga ndoa mwaka 2002, mimi na mke wangu,
me and my wife, one of the gifts that we were given by our father
moja ya zawadi tuliyopewa na baba yetu ilikuwa ni gari.
was a car. A car of which We cannot fuel.
Gari ambayo hata huwezi kuweka mafuta.
So a car which we could not drive.
Gari ambalo hata kuendesha huwezi.
So every time we could park it.
Kwa hiyo nilikuwa naliegesha tu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So in 2006,
Kwa hiyo 2006
we were in prayer.
tulikuwa kwenye maombi.
And I told God, God, I need another car.
Na nikamwambia Mungu, nahitaji gari jingine.
A car that if consumes more fuel.
Gari ambalo linaweza likala kidogo mafuta.
So I started praying.
Nikaanza kuomba.
One day, I was at home.
Siku moja nilikuwa tu nyumbani.
All of a sudden, I got a phone call.
Ghafla nikasikia simu.
One of my pastor's friends
Mmoja ya marafiki zangu wachungaji akanipigia.
calling me. She asked me, Pastor Dickson, can you interpret?
Akaniambia, Mchungaji Dickson, unaweza ukatafsiri?
I said, yes.
Sema ndio.
So there are people here, they want you to interpret.
Kuna watu wanataka uwatafsirie.
So I went and interpreted.
Nikaenda nikawatafsiria.
So for the first time, I could be paid those small amount, but in interpretation.
Kwa mara ya kwanza nikaanza kulipwa hizo hela ndogo ndogo, Katika kutafsiri.
So I finished that interpretation.
Kwa nikamaliza kutafsiri.
I left these people.
Nikawaacha.
3 weeks later,
Wiki tatu mbele, wakanipigia simu wale watu.
those people called me. They said, we have a book of which we want to interpret.
Wakasema tuna kitabu ambacho tunataka kukitafsiri.
Can you do it?
Unaweza ukafanya?
It was something that I was not, sikuwa nimewahi kufanya.
I've never done it before.
But I said, I have God who could do impossible things to become possible.
Lakini nikasema, nina Mungu ambaye anaweza kufanya vile visivyowezekana kuwa vinawezekana.
I said yes.
Nikasema ndio.
Now they gave me a condition.
Wakanipa masharti.
They said it is in a Word format.
Nasema iwe katika format ya Word.
It is in the Word format.
Iko kwenye format ya Word ambayo hatutaki.
Of which we don't want you to change. So make sure whatever you do,
Kwa hakikisha una chochote unachokifanya, haubadilishi.
you don't change the format. I said, give me.
Sema nipe.
So it was a very big book.
Kwa hiyo kilikuwa ni kitabu kikubwa.
So they asked me, how much should we pay you?
Wakaniambia, tukulipe shilingi ngapi?
I said, I don't know.
Sema sijui mimi.
Because I have not done it.
Kwa sababu sijawahi kufanya.
But give me the book.
Lakini nipeni kitabu.
So for 3 weeks,
Kwa hiyo kwa wiki tatu
I was not sleeping.
nilikuwa silali.
I interpreted the book and finished it.
Nikatafsiri kitabu Nikamaliza.
I took that book to those people.
Nikakichukua kile kitabu nikawarudishia.
They looked onto that book.
Wakakitazama.
They said, wow.
Wakasema wow.
And they said, what should we pay you?
Wakasema, tukulipe nini?
I said, I don't know.
Mimi sijui.
Whatever you feel like paying me.
Chochote mnachosikia kunilipa nilipeni.
So they gave me an envelope.
Wakanipa bahasha.
2006.
Miaka ya 2006.
When I went and opened that envelope, inside the envelope, there were $2,600.
Nilipoenda kufungua ile bahasha, ndani ya ile bahasha kulikuwa kuna dola 2,600.
Exactly
Ile ile pesa ambayo
the same amount I needed to order a car.
nilihitaji kuagiza gari.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So I went to a man because by that time the cars you could not get like the way we are getting right now.
Kwa nikaenda kwa yule Kipindi kile gari huwezi ukapata kama hivi tunavyopata sasa.
People were being robbed by ordering in Japan or China cars.
Watu walikuwa wanatekwa wakioda magari kutoka Japan.
So people walikuwa wanaibiwa. So there was a person in our town, Moshi.
Kulikuwa kuna mtu mmoja pale kwenye mji wetu Moshi.
He was the one who ordering the cars.
Alikuwa ndo anaagiza magari.
So I went to him.
Kwa hiyo nikaenda.
I said, I want to order a car.
Nataka niagize gari.
I said, which car?
Gari gani?
I said, I don't know.
Sijui.
But I want a car that consumes more fuel.
Nataka gari ambalo linakula mafuta kidogo.
So he took me to a car and he took me to a Corolla.
Akanichukua kwenye magari. Akanipatia Corolla.
I said, you can order this.
Niambia unaweza ukachukua hii.
I was with my wife. We said, no, this is not.
Nilikuwa na mke wangu anasema hapana. Hii
So he could go.
Akaenda tena.
And all of a sudden, we saw Toyota Premio.
Ghafla tukaona Toyota Premio.
We said like this.
Sema hili hapa.
I said, he started laughing. Ah, you could not buy this.
Kucheka. Hauwezi ukanunua hii.
You cannot afford it.
Huwezi ukawa na hela ya kutosha kununua hii.
That word was like mshale
Hilo neno it was like an arrow inside of my heart.
ndani ya moyo wangu. Who are you to tell me that I cannot buy it?
Wewe ni nani kuniambia siwezi?
I said, I want to buy this.
Sema nataka ninunue.
I said, no.
Hapana.
Nimeorder tu mimi mwenyewe.
I've ordered by myself.
So I don't want another person to have it in this town.
Sitaki mtu mwingine awe na hili gari kwenye huu mji.
I said, you don't know.
Sema okay.
So I went home the next morning.
Nikaenda nyumbani Asubuhi
I was on my laptop in my office.
nilikuwa kwenye laptop yangu katika ofisi yangu.
They were giving us internet.
Kulikuwa Kulikuwa kuna mtandao.
So I started searching.
Nikaanza kutafuta.
I searched and searched.
Nikatafuta, nikalipata.
I got the car. I started communicating with that Japanese guy.
Owners. Nikaanza kuongea na wale wa Japan.
By that time, no before.
Kwa kipindi kile kulikuwa hakuna before.
So I started communicating.
Nikaanza kuongea nao.
Remember, many people walikuwa wanaibiwa wakituma fedha.
Kumbuka, watu wengi they were robbed when they sent money.
So we agree with this man. He said, I can give you car exactly $2,600.
Tukapatana, sema naweza kukupa gari kile lile mwaka 2600 dola,
Send me the invoice.
nitumie invoice.
People were asking me, are you sure?
Watu wakaniuliza, una uhakika?
Wenzako wameibiwa. I said, I have a God who could do impossible things.
Nikasema nina Mungu ambaye anaweza kufanya isiyowezekana.
So I ordered a car.
Kwa hiyo nika order ile gari.
By faith, I ordered a car.
Kwa imani nikatuma gari.
After 1 month, the car was at Mombasa.
Baada ya mwezi mmoja gari ilikuwa liko Mombasa.
I didn't know how to clear a car because the only money that I had was
Sikujua jinsi ya kulitoa, kwa sababu hela pekee niliyokuwa nayo ilikuwa ni elfu mbili na mia sita
2,600, $2,600.
dola 2600. Kwa hiyo
So I started looking for a clearing agent.
nikaanza kutafuta wale wanaoweza kutoa magari.
In our church, there was a young man who looked sharp.
Katika kanisa letu kulikuwa kuna kijana mmoja ambaye alikuwa kidogo anaonekana yuko smart.
And I asked him, I have ordered a car.
Nikamwambia nimeoda gari.
He said, Pastor, order the car. He said, yes.
Ndio.
Which car?
Gari gani?
I gave him the paper.
Nikampatia pepa.
He told me, everything is finished.
Akaniambia kila kitu kimeisha.
I'll bring you the car here.
Nitalileta gari hapa.
Because it is not a miracle for you.
Kwa sababu sio muujiza kwangu, lakini kwangu ilikuwa ni muujiza mkubwa sana.
For me, it was a miracle. He asked me, now give me the money to go and collect it to Mombasa.
Akaniambia, nipe pesa ya kwenda kulichukua Mombasa.
I didn't have money.
Sikuwa na pesa.
The next morning, I went to my boss.
Asubuhi inayofuata nikaenda kwa bosi wangu.
I said, boss, I need money.
Nahitaji hela.
And because I was so good in work,
Kwa sababu nilikuwa nafanya kazi vizuri.
that day the boss knew that I'm in need.
Hiyo siku bosi akajua anahitaji.
Because I was not asking for money.
Kwa sababu sikuwahi kuomba pesa.
My boss gave me 500 euros.
Bosi wangu akanipa euro 500.
Mia tano. So I took that money, handed to that man.
Nikachukua, nikampa yule jamaa.
He said, this is enough.
Nikamwambia hii inatosha.
The man went to Mombasa, took the car, reached to the border, Holili border.
Jamaa akaenda Mombasa, akarudi na gari. Likafika boda ya Holili, mpaka wa Holili.
So they started clearing it.
Wakaanza kuiclear.
And he told me, now we need a clearing agent here.
Nikamwambia sasa tunahitaji agent wa kulitoa.
He looked for one and he got one.
Akamtafuta mmoja akampata.
They gave me the bill.
Akanipatia bili.
I didn't have money.
Sikuwa na pesa.
I told him I don't have money.
Nikamwambia sina pesa.
A few minutes later, he called me.
Dakika chache zilizofuata akanipigia.
He said, the clearing agent has said
Akamwambia yule wa kuclear amesema atalitoa gari, utakuwa nalo Moshi,
he'll clear the car, you'll have it in Moshi, and maybe in the next 2 weeks you can pay.
na baada ya kama wiki mbili utamlipa.
Is that okay?
Je, inawezekana?
I said, okay.
Nikasema sawa.
I say, we have a God
Nasema tuna Mungu ambaye anaweza fanya miujiza.
who could do miracle. So that was the car.
Kwa hiyo hilo ndilo gari langu.
The same car like that man who said you cannot buy it.
Gari lile lile kama la yule jamaa ambaye alisema huwezi kununua.
Now, you know what?
Sasa unajua nini?
When I received the car, the first person I visited,
Nilipopokea lile gari, mtu wa kwanza wa kumtembelea,
I think you know. So I went to the man.
kwa nikaenda kwa jamaa.
Beep, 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 beep. The man came out, the same car as his car.
Jamaa akatoka, gari lile lile kama la kwake.
So there were only two cars in town, 2006 Toyota Premio.
Kwa hiyo kulikuwa kuna magari mawili ndani ya mji, 22 na sita Toyota Premio.
Mine and that man.
La kwangu na la yule mtesi.
We are serving a God who could do impossible things.
Tunamtumikia Mungu ambaye anaweza akafanya asiyowezekana.
What do you trust and believe God for?
Unamwamini Mungu na nini?
Praise the Lord.
Bwana,
Last testimony.
nikupe ushuhuda wa mwisho.
Few weeks ago, few months ago, I was at the church doing the preaching, and I was praying.
Miezi michache iliyopita nilikuwa kanisani nikifanya mahubiri na nilikuwa nikiomba.
A lady was at home listening through the radio, my preaching, the prayers that I was making.
Binti mmoja alikuwa nyumbani akisikiliza kwenye redio mahubiri yangu, maombi nilikuwa nikiyafanya.
That day, the anointing was so much.
Hiyo siku upako ulikuwa mwingi sana.
I prayed and prayed and prayed.
Nikaomba, nikaomba, nikaomba.
In the middle of that prayer, this woman was diagnosed with having a tumor
Katikati ya maombi, yule mwanamke waligundua alikuwa ana uvimbe
uvimbe in her reproductive system.
katika sehemu zake za uzazi.
So all of a sudden, when I was praying, she started hearing that she wanted to push.
Kwa hiyo ghafla nilipokuwa nikiomba, akaanza kusikia kama anataka kupush.
So she started pushing like you are giving birth.
Ni kama akaanza kupush kama anajifungua.
So she started pushing, started pushing.
Akaanza kupush. Akaanza kupush.
All of a sudden, a big lump,
Ghafla kulikuwa kuna kama
bonge kubwa la damu came from the reproductive system.
likatoka.
Came from, so she pushed as if a person is giving birth.
Kwa hiyo alipush kama alikuwa anazaa hivi.
We are serving a God of impossibility.
Tunamtumikia Mungu wa yasiyowezekana.
Sometimes you don't need someone to. And told me, there is a miscarriage here.
Wakaniambia huyu mwanamke amepoteza ujauzito.
So there is no child here.
Kwa hiyo hakuna mtoto.
So I went in my office.
Nikaenda ofisini kwangu.
I was groaning because that was after the service.
Nilikuwa nanungunika sana. Kwa sababu ilikuwa ni baada ya ibada.
So when I was sitting there at the chair, groaning inside, I heard like someone has tapped me here.
Nilipokaa pale kwenye kiti nikiendelea kunung'unika, nikasikia kama mtu ananigusa.
I said, rise, go and pray for that lady.
Nimeinuka. Nenda kamwombee yule binti.
So I rose and I went to that lady.
Kwa hiyo nikainuka. Kwa hiyo nikaenda kwa yule binti.
I told her, your child is still alive.
Nikamwambia mtoto wako bado yuko hai.
No miscarriage.
Hakuna kupoteza mimba.
I prayed for that lady.
Nikamwombea.
I turned to doctors.
Na nikawageukia madaktari.
I told them no miscarriage.
Nikamwambia hakuna kupoteza mimba.
Took this lady,
Nikamwambia, nikaenda kwa binti.
mchukue huyu dada, take her to the hospital and go and check.
Nikamchukua yule binti, nikampeleka hospitali. Nenda kamwangalie.
They went to the hospital.
Wakaenda, wakamwangalia, wakanipigia.
They checked. They told me no miscarriage.
Wakaniambia haijaharibika.
But the child anatishia kutoka.
Lakini mtoto he
I said there will be no miscarriage.
nikasema hakuta kupoteza mimba.
You will give birth.
Utajifungua vyema.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
The lady believed.
Mwanamke akaamini.
You need to believe.
Na unahitaji kuamini.
I said, what do you see?
Nasema nini unaona?
So she believed.
Kwa hiyo akaamini.
After 9 months, she gave birth.
Baada ya miezi 9 akajifungua mwana.
A son, a jumping son, whom we have in the church today.
Mwana ambaye mpaka leo tunaye pale kanisani.
God can do more than what you think, more than what you desire, because there is a power
Mungu anaweza fanya zaidi ya yale unayoweza kuzaa, zaidi ya yale unayoweza kuwa na shauku nayo, kwa sababu kuna nguvu ambayo iko ndani yako.
that is vested in you. What have you heard today?
Umesikia nini leo?
Do you believe God?
Unamwamini Mungu?
Do you trust God?
Unamwamini Mungu?
What are you trusting God for?
Unamwamini Mungu kwa nini?
Today, what are you trusting God?
Leo unamwamini Mungu kwa kipi?
Can you close your eyes?
Unaweza ukafunga macho yako.
What do you trust God for?
Nini unachomwamini Mungu kwacho?
Are you trusting God for a husband?
Je, unamwamini Mungu
Husband.
kwa mume?
Are you trusting God for a child?
Unamwamini Mungu kwa mtoto?
Are you trusting God for a plot?
Unamwamini Mungu kwa ajili ya ardhi ya kujenga?
Are you trusting God for the expansion of your ministry?
Unamwamini Mungu kwa ajili ya kupanuzi wa huduma yako?
Are you trusting God for a miracle in your business?
Unamwamini Mungu kwa ajili ya muujiza?
What do you see?
Unaona nini?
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 Shut every voice. Shut every voice. Funga kila sauti.
Funga kila sauti.
Every voice, a negative voice that has been speaking to you.
Kila sauti. Sauti asi ambayo imekuwa ikiongea na wewe, ifunge.
Shut that voice. I speak to those who are watching me right now.
Ninaombea na wale wanaonitazama popote ulipo, sio mbali.
Where you are, it is not too far. Our God can do miracles.
Mungu wetu anaweza fanya muujiza.
His power, His anointing is where you are.
Nguvu zake, upako wake upo pale ulipo.
I don't care which report do you have.
Sijali nini una tatizo unalo, nachojua
What I know, there is only one report.
kuna ripoti moja tu, ripoti njema ambayo inasema umeponywa, ripoti njema ambayo inasema umependelewa, ripoti njema umebarikiwa, ripoti njema unainuliwa, ripoti njema kwamba Mungu amefanya kwako.
A good report that you are healed. A good report that you are favored. A good report that you are blessed. A good report that you are lifted. A good report that God has done for you. I declare and decree today, your miracle is happening.
Natangaza na kutabiri leo, muujiza wako unatokea.
I say your miracle is happening.
Nasema muujiza wako unatokea.
God is doing greater things.
Mungu anafanya kitu kikubwa.
God is doing greater miracle.
Mungu anatenda jambo jipya.
God is lifting you.
Mungu anakuinua.
Your business is changing today.
Biashara yako inabadilisha leo.
Lift your voice now.
Inua sauti yako.
Lift your voice now.
Inua sauti yako.
Lift your voice now.
Shete parakato.
Lift your voice now.
Inua sauti yako.
Lift your voice now.
Inua sauti yako.
Lift your voice now.
Inua imani yako.
Show you believe.
Onesha unaamini.
Show you believe.
Onesha unaamini.
Show you believe.
Onesha, onesha, inua sauti.
Show you believe. Lift your voice now. Lift your voice now.
Sheta parakatoe ereketea.
Lift your voice now. God is here.
Mungu yuko hapa, muujiza uko.
Miracles are here. Lift your voice now.
Inua sauti yako.
I say lift your voice.
Nasema inua sauti, nasema inua sauti, hiyo sauti, inua hiyo sauti.
I say you lift your voice. I say this year. I say this year. Nasema mwaka huu haumalizi bila muujiza wako.
Mwaka huu you will never finish without your miracle.
Mume wako anakuja, mtoto anakuja, nasema kazi inakuja.
Your husband is coming. Your child is coming. Hiyo kazi inakuja.
Believe now.
Amini sasa, amini sasa, amini.
Believe now. Believe now. Jesus Christ said, woman, do you believe?
Yesu anasema, mwanamke, unaamini?
I say, do you believe?
Nasema je, unaamini?
Which issue do you have?
Historia gani unayo?
Which issue do you have?
Nasema historia gani unayo?
A woman with an issue of blood.
Mwanamke alikuwa na ishu ya damu, tatizo la damu, Mungu akamponya.
Tatizo la damu. God healed him. I declare today, God is visiting you.
Natangaza leo, Mungu anakutembelea, muujiza wako unakuja, unainuliwa leo.
Your miracle is coming. You are lifted today. I say God is doing greater miracles.
Nasema Mungu anakutembelea, anafanya muujiza.
I say God is doing greater things in your life.
Mungu anafanya vitu vikuu katika maisha yako.
I declare today, the contract uliokuwa unamwamini Mungu kwayo,
Natangaza leo, mkataba uliokuwa unamwamini Mungu kwao unapokea leo.
you are receiving it. Today is your day.
Leo ni siku yako, leo ni siku yako.
I say today is your day. I say today is your day.
Nasema leo ni siku yako.
What do you see?
Nini unaona?
What do you see?
Nini unaona? Inua sauti yako tu pale ulipo, mwambie Baba, ninaamini tena. Mwambie Baba, ninaamini tena. Mwambie Baba, ninaamini tena. We serve the God of impossibilities. We serve a God of again. We serve a God of a new beginning. Inua sauti yako pale ulipo,